Mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Caroline Mugure. Tuanze taarifa zetu na taarifa inayofungamana na elimu ambapo Baraza la Mtihani la Kitaifa KNEC limewahakikishia wazazi kuwa serikali itashughulikia ada ya kutahini licha ya kuwa bajeti ya shughuli hiyo imeondolewa. Wakieleza jinsi watakavyotekeleza majaribio ya tathmini ya gredi ya 9 kwa wanafunzi wa gredi ya 8 kuanzia hapo kesho hadi tarehe 19, KNEC imesema zoezi hilo litaimarisha jinsi Wizara ya Elimu itakavyotayarisha masomo ya shule za sekondari. Wakati huo huo, wanaoishi na zaidi ya aina moja ya ulemavu sasa watatahiniwa kwa mara ya kwanza kupitia masomo ya ujuzi kama vile utengenezaji vito, nguo na hata kilimo. Mwandishi wetu Nancy Gichuhi na habari hiyo kwa kina.
Wanafunzi wa gredi ya 8 watafanya majaribio ya tathmini ya gredi ya 9 itakayofanywa rasmi mwaka ujao. Majaribio hayo yatakayofanywa tarehe 15 hadi tarehe 19 mwezi huu yanalenga kutathmini ubora wa mtihani wa gredi ya 9 mwaka ujao. Iwapo maswali yanafaa, yatatosha ujuzi wao ukiwemo wa kidijitali pamoja na taratibu za alama.
Grade 9 assessment, we have a variety of assessment formats. We will have multiple choice. We will also have the short structured where learners are required to write their own responses. So we will also analyze after the learners have undertaken that assessment and see how did they perform in this item format versus the other item format.
Majaribio ya tathmini ya gredi ya 9 pia itaipa mwelekeo Wizara ya Elimu ya jinsi watakavyojitayarisha kuwapa nafasi idadi ya wanafunzi watakaosoma masomo ya sayansi na wale watakaosoma sanaa pindi watakapojiunga na sekondari za juu kuanzia mwaka wa 2027. Ya kwanza kati ya wanafunzi 5875, takriban wanafunzi 750 wanaoishi na zaidi ya aina moja ya ulemavu watatahiniwa.
We have the first category whose disability does not affect them to follow the regular curriculum. The only thing they require is some modifications in their environment, like brailing the papers. We usually give them extra time. Then we have those who have severe disabilities and they cannot follow the regular curriculum. Those are the ones who will be going through the pre-vocational assessment.
Masomo yatakayotahiniwa wanafunzi ni Kiingereza, Kiswahili, lugha ya ishara, hisabati, sayansi, elimu ya dini, sanaa za ubunifu, michezo na elimu ya kifundi. Baada ya majaribio hayo, KNEC itafanya utafiti wa kutathmini matokeo ambayo yatabainisha sampuli ya gredi ya 9. Nikiripotia mtazamo wa Dira, jina langu ni Nancy Gichuhi.